Tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kuulilia msalaba, tuendelee kushikamana sisi kama Watanzania na kama taifa moja katika kumtanguliza Mungu wetu mbele. Wakristo wote, Waislamu wote na watu wa madhehebu mbalimbali, kila mmoja katika imani yake, nina uhakika Mungu wetu hawezi akatuacha. Nina imani kuwa inawezekana kuna mahali Mungu tulimkosea sisi kama dunia. Sasa ni wajibu wa sisi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla tukatafakari namna gani tunaweza tukatubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani kubwa kama ambayo imani imeonyeshwa na viongozi mbalimbali wa dini kwamba gonjwa hili siku moja litaisha. Ninachowaomba ndugu zangu, kama alivyosisitiza Baba Paroko, tufanye kazi, tuendelee kuchapa kazi. Kwa vile ugonjwa huu umekumba dunia nzima, inawezekana pakawa na tatizo kubwa sana la njaa. Inawezekana likawa na tatizo kubwa sana la njaa duniani, kwa sababu ziko nchi ambapo watu wamefungiwa majumbani, hawawezi wakatoka nje. Sasa ukishafungiwa, maana yake huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi hiki tuchape kazi kweli sisi. Tufanye kazi kwa juhudi na nguvu kubwa. Baba Paroko amesema hapa kazi tu. Na mimi nimefurahi sana Baba Paroko kwa kuwa mfasi mzuri wa kuchapa kazi. Tuendelee ndugu zangu kuchapa kazi.
Na.